Naam, karibu tena mtazamaji, tuelekee Kakamega ambako kizaazaa kilizuka katika ofisi za shirika la utunza misitu mjini Kakamega baada ya wafanya biashara wa makaa kuvamia ofisi hizo kwa madai kuwa maafisa hao wamekuwa wakikamata malori yenye leseni za kusafirisha makaa na kudai mlungula. Wafanyabiashara hao waliwasili kupeana ilani nne za mahakama kuwa lori moja lililokuwa limezuiliwa kinyume cha sheria liachiliwe kwa lazima.
Ofisi kuu za shirika la kutunza misitu ukanda wa magharibi mjini Kakamega ziligeuka uga wa mwenye nguvu mpishe.
Wewe ni nini? Hiyo bunduki kuna hata sisi tuko nayo. Kwa nini tutabishana na bunduki?
Wafanyabiashara wa makaa waliwasili wakiwa wameandamana na hasira zao na kujihami kwa maneno makali. Walikuwa tayari pafe mtu.
Tumerudi hapa, mmesema tutoka hapa.
Ni baadhi ya wauza makaa wanaodai wamekuwa wakihangaishwa na maafisa hao kwa miezi kadhaa.
Nimekuwa nikizunguka Eldoret, Kakamega, Eldoret, Kakamega nikitafuta hiyo lori. Na sio ati hiyo lori iliua mtu.
Maafisa wa misitu wamekuwa wakiyakamata malori yasiyo na makosa yanayosafirisha makaa licha ya kuwa na stakabadhi zote na kuyafungia huku ikidaiwa wakiomba kiinua mgongo.
Kama ningelipa pesa kwa hiyo lori labda 50,000 or 100,000, lori haingekuwa hapo.
Lori hili ni mojawapo ya malori yaliyokamatwa mwezi wa 4 bila makosa na kuzuiliwa hapa badala ya kituo cha polisi kinyume cha sheria.
Nashangaa nilishikwa kwa nini na nimekuwa na stakabadhi zote.
Mmiliki wake anadai alipofika hapa aliomba kutoa hongo kutakasa mzigo uachiliwe.
Sababu si kutoa hiyo, that is why lori iko hapo.
Na alipokataa kutoa kitu kidogo ilimlazimu kukimbia mahakamani na koti ilimpata bila makosa na kuamrisha maafisa wa msitu kuachilia lori hilo.
The Honorable Court proceeded and gave an order to have the vehicle released.
Shangaa kwa sababu ikiwa shirika la Kenya Forest Service ni moja mshikadau katika serikali, wanaweza kukataa kuheshimu court order. Je, sisi raia wa chini tutafanya nini?
It is a sad state of affairs when you find that the officers who work for the government are not the ones respecting the law.
Afisa msimamizi Sajenti Patricia Mumbi na James Lawi Ogutu wakiingia mitini na komanda wa eneo la magharibi Bwana Harrison Ouma afuata akijipata matatani.
Kosa yangu as the regional commander, kosa yangu iko wapi?
Wamiliki wa lori hilo wakiondoka nalo kabla ya kufika mahakamani kutaka kulipwa ridhaa kwa hasara walioipata mzigo wao ulipozuiliwa kinyume cha sheria.